Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mchungaji Peter Msigwa ni miongoni mwa wabunge naweza nikasema ni wasumbufu sana katika hoja awapo bungeni na hata akiwa nje ya bunge. Na sasa hivi kizuri ni kwamba amehamia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter kuweza kutweet mambo kadha wa kadha yanayomhusu ama yanayohusu taifa kwa ujumla. Nitaanza kukamata tweet yake ya kwanza ambayo ameianza kwa maneno ya Kiingereza, anasema I have zero tolerance to injustice. I have zero tolerance to injustice. Lakini chini yake akaweka picha hiyo inayoonekana hapo na maandishi hayo kwamba utumwa wa kifikra ni utumwa mbaya kuliko aina zote za utumwa. Utumwa huu unatufanya ujifikirie huru kwa kufikirika. Unakufanya kupenda, kuamini na kumtetea anayekukandamiza. Wakati huo huo, utumwa huo unakufanya umuone ni adui kila anayejaribu kukuweka huru au kukufungua macho yako. Mheshimiwa Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini. Utumwa wa kifikra ni utumwa mbaya kuliko aina zote za utumwa. Utumwa huu unakufanya ujisikie huru kwa kufikirika. Unakufanya kupenda, kuamini na kumtetea anayekukandamiza. Wakati huo huo, utumwa huu unakufanya umuone ni adui kila anayejaribu kukuweka huru au kukufungua macho yako. Mheshimiwa Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini. Hiyo ndio tweet yake ambayo ameiweka. Mbali na hiyo, kuna tweet nyingine ambayo ameiandika hapa moja kwa moja. Ameiweka kwenye Twitter afu kaishare kwenye Instagram yake account. Anasema kiongozi wa dini anayeweza kushangilia ununuzi wa ndege lakini anakaa kimya watu wakipotea, anayefurahia ujenzi wa barabara lakini anakaa kimya watu wakipigwa risasi, anayekaa kimya wakati hakuna demokrasia, anayekaa kimya wakati haki za binadamu zinakiukwa, anakaa kimya wakati uhuru wa mawazo haupo, huyo ni kiongozi wa dini wa mshahara. Mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na Mtume Paulo, tulisahau kuwakumbuka maskini na wadhaifu, the weak, the voiceless and the poor. Tembo akikanyaga mkia wa panya alafu wewe ukasema uko katikati neutral, panya hawezi kufurahi. Bishop Tutu. Ukimya mbele ya uovu ni uovu, ni hatia mbele za Mungu. Kuto kuongea ni kuongea, kuto kutenda ni kutenda. Haya, kiongozi wa dini anayewakimbia wasio na sauti na wadhaifu aendelee kuaminiwa. Msigwa for Iringa Urban ameitoa tarehe 24 mwezi wa kwanza 2019. Narudia, kiongozi wa dini anayeweza kushangilia ununuzi wa ndege lakini anakaa kimya watu wakipotea, anayefurahia ujenzi wa barabara lakini anakaa kimya watu wakipigwa risasi, anayetaka kimya wakati hakuna demokrasia, anakaa kimya wakati haki za binadamu zinakiukwa, anakaa kimya wakati uhuru wa mawazo haupo. Huyo ni kiongozi wa dini wa mshahara. Mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na Mtume Paulo, tusisahau kuwakumbuka maskini na wadhaifu, the weak, the voiceless and the poor. Tembo akikanyaga mkia wa panya halafu wewe ukasema huo uko katikati neutral, panya hawezi kufurahia. Bishop Tutu. Ukimya mbele ya uovu ni uovu, ni hatia mbele za Mungu. Kuto kuongea ni kuongea, kuto kutenda ni kutenda. Alafu kiongozi wa dini anayewakimbilia wasio na sauti na madhehebu na wadhaifu aendelee kuaminiwa. Msigwa MP for Iringa Urban tarehe 24 mwezi wa kwanza 2019. Hasa anacho nadhani hapa huyu Peter Msigwa, mchungaji huyu na mbunge wa jimbo la Iringa mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anaonekana kwamba hakufurahia kile ambacho kimesemwa na viongozi wa kidini katika mkutano wao na Rais Daktari John Pombe Magufuli Ikulu Dar es Salaam mapema hiyo juzi, na anaonekana kutokuunga mkono kabisa hatua za viongozi wale wa dini kumpongeza Rais Magufuli, lakini pia jinsi ambavyo waliwakilisha changamoto zao mbele ya rais pale Ikulu. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.